Mambo mrembo.
Poa tu kaka, kwema?
Kwema kabisa. Du, we dada mzuri, vipi umeolewa?
Kwa hapa Mbeya bado sijaolewa.
Sasa unasubiri nini na ulivyo mzuri hivyo?
Amna, kuna mkaka mmoja namsikilizia.
Basi ondoa shaka mrembo, mkaka unayemsikilizia ni mimi hapa.
Aisee, mbona ghafla sana? Utakuwa umetoka nilipotarajia kweli?
Kwani mkaka uliyekuwa unamsikilizia ulitarajia atoke wapi?
Huyo mkaka nategemea atoke kwa Bwana, kwa sababu mume bora hutoka kwa Bwana. Na maombi yangu hayo nilifanya kila siku nikiwa naamini kwamba ipo siku Bwana atayajibu.
Sasa sikia, malaika huwa hawajidhihirishi kwa mbawa zao. Mshukuru Bwana kwa kuwa maombi yako ameyajibu. Mimi ndiye nimetumwa kwako baby.
Sawa Mai, hebu nisimulie kwa kifupi harusi yetu itakuwaje?
Yaani harusi yetu itavunja rekodi zote duniani. Ngoja nikupe kionjo yenye mambo yataenda.
Ehe, lete vitu baby na kusikiliza.
Kwanza kabisa, ile siku ya kupeleka mahari kwenu, nitasomba ng'ombe zote kwenye zizi nipeleke kwa babu yako kijijini.
Wow, Mai una moyo mzuri.
Na sio hivyo tu, baba mkwe na mama mkwe wote nitawanunulia kila mtu gari lake.
Da, sweetie, unanikosha wewe.
Alafu wadogo zako wote nitawapa gari aina ya Subaru ambapo zitatofautishwa kwa rangi tu. Na hapo nimesukutua tu mdomo, bado sijaanza kula.
Wa, ehe, vipi kuhusu sisi sasa?
Sisi hapa tutachukua mtaa mzima wa Mbezi Beach. Kila siku tutakuwa tunaishi kwenye nyumba tofauti. Siku ya harusi yetu sasa, ukumbi utakuwa kule Marekani. Tukitoka hapo twende mpaka China kwa ajili ya honeymoon, then tutarudi Taiwan kwa ajili ya manunuzi ya furniture, alafu tutamalizia na Dubai pale ili nikakununulie chochote utakachokitaka.
Wow. Okay, sweetheart, vipi tukitoka Dubai tutaelekea wapi?
Tukitoka huko nachukua ndoo ya maji na kumwagia ili ushtuke kwenye huo usingizi, kwa sababu ndoto yako itakuwa imeishia hapo.